Viongozi wa mkoa, viongozi wa kanda ndio wanao wapo kipaumbele wao kumpigania Mheshimiwa Mbowe. Kwa nini? Tumeona kwa sababu gani? Hawa watu pengine hawaelewi majukumu, hawaelewi kazi kubwa ngumu ambayo inatupata sisi viongozi wa chini. Mimi siwezi kuwa nikamuunga nasema kwa nini wanafanya hivyo? Huenda kuna maslahi binafsi yanapatikana na yakitoka taifa yanafika kanda. Yakishafikia kanda basi wao ndio na maintain sasa ni nani ambaye wampatie. Haya tu wameparticipate vipi kwenda kushusha huku chini, angalau kwamba kiongozi wewe wa jimbo 10,000 hii hapa au 20,000 hii hapa ya mafuta, nenda kafanye kazi sehemu fulani. Hatujaona. Sasa utasemaje mimi nichukie? Kwa nashindwa kufanya kuendelea namuunga mkono Mheshimiwa Lissu, atakwenda kusimamia mifumo mizuri ya chama ili wanachama wote waweze kunufaika na utendaji kazi wa kazi. Hatuwezi kwenda kwa staili hiyo kila siku tukafanya hivyo. Huku chini hatupati kitu chochote, sisi tunabangalizana sisi wenyewe, tunajichangisha sisi wenyewe, na ndio sababu hasa ambayo imetufanya huenda ndio maana imetupelekea viongozi wengi wanasema sio Mbowe ndio tumuunge mkono. Sawa, ni kiongozi wetu Mbowe, tunamkubali, tunashukuru, tumefanya naye kazi, amefanya kazi ya kujenga chama kwa muda mrefu, tunashukuru. Ni muda sasa wa kusema sasa wananchi tufanye demokrasia. Na demokrasia hiyo hatuhitaji kwamba sio kwamba eti Mbowe ndio sasa aondoke aachie ngazi na nili chama eti kusema yeye basi gombea Lissu, mimi sijigombee. Agombee, lakini ajue tunamtaka Lissu kwa sababu za kimsingi, aende akasimamie mifumo mzuri ya kiuchaguzi ya ndani ya chama na hata nje ya chama. Wenzetu wa Njombe wanalia kila leo, eh? Kila leo Njombe wanalia kwa sababu tu wana interest, wapo kambi fulani, uchaguzi wao unaharibiwa, afu unavurugwa kwa utaratibu ambao sio mzuri, na watu wanaunga mkono tu kwa sababu hayupo kambi yao, basi waendelee kukaa hivyo hivyo. Kwa hiyo nasikitisha sana na hilo jambo la Njombe. Njombe ni mtegemea kwa kuwa viongozi wa kitaifa wameenda kusimamia pale, wameharibu mfumo kwa sababu tu hawapo upande wao. Hiyo ndio mifumo mibovu ndani ya chama, ndani ya mfumo, ndani ya nini? Ndani ya Chadema. Mimi nashukuru. Baada ya kusema hayo sasa tuungane kwa pamoja ndugu zangu wajumbe mnao tuliozuia hapa leo na ambao mko huko majumbani ndani ya mkoa wa Mbeya, majimbo ya mkoa wa Mbeya na nje ya mkoa wa Mbeya, tuseme taifa kiujumla, tuungane kwa pamoja tuweze kumchagua Tundu Lissu, kwa sababu kura zetu peke yetu haziwezi kutosha kumvusha Mheshimiwa Lissu kuwa makamu, kuwa mwenyekiti wa chama taifa. Tuungane kwa pamoja, sisi Lupa tumeamua, Busokelo wameamua, Mbarali wameamua, Mbeya DC wameamua na sehemu nyingine wameamua. Tukiunganisha hizi kura pamoja na majimbo mengine tunakwenda kumpata Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye ni tunu kwa taifa na wanachama na viongozi kwa pamoja kiujumla, hatimaye tunakwenda kuyafikia maazimio yetu.